Jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Mm.
Umekujaje hapa?
Unauliza nimekujaje? Nimekuja kama nilivyokuja. Na nilishakuambia nyinyi kama ni kikundi cha taarabu tu watikisa makalio pale Mlimani City. Na hii ndo nimewaleta kwenye show yenyewe.
Inaonekana unaniweza sana.
Sio na kuweza wewe, na kuweza wewe na hao wachumba wako waliokuagiza. Kwa hiyo hii ndo itakuwa taarifa kwa huyo hawala yako. Maana naona mnajitahidi sana kutikisa makalio mbele ya Basha, na hiki sasa ndo kinawaramba.
Ah, waga sicheki sana na watu kama nyinyi.
Na mimi sijaja hapa kucheka na wowote.
Acha nikuonyeshe sasa.
Acha tuonyeshane.
Vipi sasa? Mwanaume unaumia? Du! Cheki kiuno kilivyolegea. Shanga zote za kupwela pweta. Du! Haya.
Kijana mdogo, naona unatamba kupata ushindi wa goli moja nyumbani. Umesahau kuwa sisi wageni tumeshakuja na goli letu moja kutoka nyumbani. Sasa mi nadhani kama nilivyokuambia hapo awali, sijaja kucheka na yoyote. Sasa hii ndio itakuwa taarifa kwa huyo hawala yako aliyokuagiza uje kutikisa mbele makalio,
Taarifa gani hiyo unaotaka kunipa wewe? Kibwengu wewe.
ili utambue kuwa mimi kibwengu au msukule. Let me show you my power. Naona umeukimbia mziki. Najua huna pa kwenda. Sasa ngoja nikufuate huku. Wameungana, wamekusanyana, lakini huu ndo mziki mkubwa 67. Hii ni taarifa, nadhani ameipata.
Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua.
Tunasimama hapa Bonge kwa sababu tujadili kidogo mambo yetu.
Oh, oh.
Upelelezi wako umeishia wapi mwanangu?
Mkuu, kwenye ule upelelezi nimegundua siri nzito sana.
Jambo gani hilo?
Na siri hiyo itafanya wewe uniamini au usiniamini kitu ambacho kinachokuja kutokea.
Hebu niambie mwanangu, wala usinifiche.
Msaliti wa kundi letu ni mwanao Kibena.
Yaani msaliti ni Kibena?
Kibena huyu huyu wa Ngoko.
Kibena mwanangu?
Huyo huyo mwanao.
Inawezekanaje? Na ndio maana siku kadhaa hapa nyumbani simuoni. Kumbe amenisaliti. Sawa. Sasa basi, Kibena anajua mimi ndio babake. Nilijaribu kubadilisha mwili na mimi ndio nilioa wazazi wake, baba yake na mama yake. Kwa hiyo atakuwa ameshajua siri hii. Hakuna kumwacha Kibena wala huyo aliyomsaidia. Wote tutaua.
Kwa unamaanisha hadi mwanao tumue, sio?
Ndiyo mwanangu.
Sawa. Hii kazi itatendeka.
Ila imeniuma sana.
Sawa, haina shida.
Tuendelee na safari yetu. Bonge, vipi? Mbona Kifimbo amelala? Yamemkuta yapi?
Yule kijana na mazoea. Naona yule kijana amemuua Kifimbo. Ana masiala ndani ya kijiji hiki. Ajui wenyeji wa hapa.
Ni kweli amekufa. Lakini hii imenikasirisha sana. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kijiji cha Itetenjiwa. Sisi ndo wakulungwa. Na hakuna mwenye mamlaka zaidi yetu. Lakini leo kiurahisi anaua watu wangu. Imeniuma sana. Lakini Bonge, nakuagiza, huyu ameupanda mtumbwi wa vibwengo na amechuma janga, na sisi ndo wakula naye. Nenda kadili naye, hakikisha unachanganya nguvu zote kwa ajili ya kupambana naye. Chukua nguvu ya macho ya bundi, Chukua nguvu ya mjusi kafiri, changanya na nyoka moma, na mimi nitakuchanganyia nguvu ya msamba. Umenielewa? Hakikisha unamnyonyoa manyoya yote kwenye mwili wake.
Hatujui vizuri yule. Tunatakiwa tukimpata lazima tumtoe ngelenge zake yule.
Safi.
Analeta sana mazoea yule.
Safi. Safi sana Bonge. Unaweza kwenda Bonge.
Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Mm.
Hii imekaaje? Si dharau hizi? Dharau kupitiliza kabisa. Yaani mtu anakuja kwenye himaya yetu anafanya mauaji, sisi tupo. Na ndio maana Bonge nikasitisha safari yako, nikaitisha hichi kikao cha dharura. Imeniuma sana mwanangu Kifimbo kuuawa tena kwenye nyumba yetu ya kuhifadhia maiti, na yeye ameuawa pale pale, na kwa aibu ameuawa na uhalisho kidogo ameachia. Sijaipenda hii. Nimewaita hapa, mnahitaji mfanye kazi. Huyu mpuuzi mmoja hakikisheni mnaua kwa wakati, iwe mchana iwe usiku, vita pigeni muda wote kuanzia sasa, na waruhusu. Na hakikisheni mnachanganya mikorogo ya nguvu zote kama nilivyowaambia. Una neno Bonge?
Huyu kijana anadharau sana. Kama niliweza kumkumua mtu ambaye aliyomsaidia, nitamshindwaje yeye? Yaani analeta dharau mno. Mpaka kaingia kwenye sehemu ambayo hamna mtu aliyewahi kuingia. Anadharau mno. Niachie mimi. Yaani kumuumiza Kifimbo imeniuma mno. Mimi ndo nitamfundisha yule kijana anadharau. Na hutoamini, nitamtoa hadi Ngelenge. Yule kijana ana mazoea mabaya sana. Sisi ndio wazao wa kijiji hiki. Alafu yeye analeta mazoea. Mkuu, niachie mimi hii kazi.
Safi. Safi Bonge. Nagamba, una kipi cha kusema kwa hasira ya rafiki yako Kifimbo? Maana wewe na Kifimbo mlikuwa mashoga nyinyi, marafiki wa karibu sana. Unajisikiaje?
Mkuu, mimi jambo langu ni hili moja tu.
Sawa.
Kwanza kanitia aibu, kanifedhesha na kuhakikishia huyu kijana atapotea kwenye mikono yangu. Nitamuua kwa kutumia nguvu za macho ya bundi. Atokaa kuamini. Nitaleta mingelenge yake na ile mimacho yake na mkichwa wake, tutafurahia hapa.
Safi. Safi. Safi sana Gamba. Nimefurahishwa. Sawa. Japokuwa pala kidogo limeanza kuota nywele, sio mbaya. Lakini Gamba, kalipize kisasi cha rafiki yako. Na baada ya hayo naomba utekelezaji uanzie sasa. Mnaweza kwenda.
Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini? Hii vita yangu nayopigana mimi, hivi ni lini nitashinda?
Unaleta sana mazoea ndani ya kijiji hiki, sio kijana eh? Unajifanya wewe mwenyeji eh? Nani alikutuma ukavamie kambi yetu na kumuua Kifimbo? Kwa wewe ndo mwanaume sana eti?
Nyinyi mna kambi? Mna kambi nyinyi? Mna kambi, mna kichaka. Eh? Alafu mimi ndo kidume, sio kama kidume, mimi ndo kidume cha mbegu. Umeelewa? Nimeaga kwetu. Niliwaachia nikavaa vazi la ugeni, lakini mkanizalau sana. Eh? Sasa huyo Ngogo mwenyewe unayemsemea, sisi Ngogo ni mboga tu ya kwenye bakuli, tunamla alafu anaishia kwenye nya. Hana lolote. Huyo unayemwita mkuu, sisi kwetu kitukuu tu, hana lolote. Sisi ndo wandewa, sisi ndo wakurungwa wa kazi hizi. Nimenyamaza sana, nimejitahidi sana kunyamaza, lakini bado mkanichokonoa. Sasa hii ndo litakuwa jibu lake.
Ile kambi ya mtu mzito sana. Ngogo, yani wewe kumzalisha Ngogo? Sasa nikwambie, Ngogo kanituma na lazima nitakuonyesha. Wewe unajifanya mwanaume wewe.
Sasa bonge nyanya tukunyema, mwili boksi, nyumba ya kunda. Yaani wewe sina pressure. Eh? Yaani mimi wewe nakuwa taratibu.
Kama nakula mkate na blue band hivi. Alafu kinachofuata sasa, unataka kujua yajayo? Unaenda geto na kushenyenta. Umeelewa? Alafu taarifa itamfikia mkuu wako.
Kama umezoea kushenyeta wewe, washenyete wengine. Nitakuona. Unaleta dharau mno mno. Wewe kijana mdogo sana. Sasa subiri mimi nikuonyeshe. Wewe si mwanaume wewe. Mimi nitakuonyesha kama sisi wakina nani. Liko wapi sasa? Utashenyeta kwa hali hii wewe? Unatamba, unajivuna. Una uwezo kabisa. Unaonekana hata kiuno chako bado hakijakomaa wewe. Yaani bado ute ule hujakaza kushenyeta mtu. Subiri nikuonyeshe lingine wewe.
Naona unaialakia mechi. Unaialakia mechi. Sasa kawape taarifa kuzimu. Vipi Bonge? Eh? Naona unajamba jamba. Mishuzi mingi. Harufu inakutoka. Eh? Mimi nilikwambia huu mziki mkubwa CD 700 uwezi. Eh? Wewe na huyo aliyokuagiza bado ni wachanga sana. Bado ni wachanga sana. Sema tu kwa kuwa siku zile mliniotea basi. Lakini hii ndio itakuwa taarifa kwa huyo basha wako. Na bado sijasahau nilichokuahidi, lazima nitimize azma yangu. Yaani nakubomoa alafu naenda kukubomoa geto na kushenyenta.
Mimi kabla sijajamba utajamba wewe. Mimi siwezi kukukimbia mtoto mdogo sana wewe. Eh? Wewe unadhania kama ulivyojamba wewe ushuzi ule ambao mpaka unabeba ushindwa kutembea? Mimi sio wa hivyo wewe. Siwezi kuwa wa hivyo wewe.
Bonge bonge.
Wewe nani?
Bonge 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 bonge.
Wewe huna.
Yaani unanihamisha Azamu unanileta shamba la bibi. Hivi ndo viwanja vyangu bonge. Sasa acha nikuonyeshe. Ayo, waiona hiyo? Vipi unajisikiaje? Hiyo, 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 waiona hiyo? Kula salimie kuzimu. Vipi? Wameungana lakini wamenishinda. Huwezi ukapona. Yaani hii ndo taarifa. Ngogo nakuja. Nakuja nisubiri. Na kabla Ngogo ajiandae kipala ngoto. Hata usoma. Hata usoma mchezo. Na yeye naye nitamshenyenta vizuri tu. Tena ikiwezekana nitapaka nafuta.
Oh, oh, ah, oh. Mm-hmm. Chini ya jua Cha shilingi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua. Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende, ila kukupa nafasi tu haiwezekani. Mpaka unahisi ana moyo chuma.